Karibuni sana na leo tuko Mwanza, ni kikao cha siku 2 cha mainjinia wote ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na kujuzana mambo mbalimbali. Kikao hiki kitakuwa chini ya mheshimiwa ambaye ndio mgeni rasmi, Mheshimiwa Aisha Salim Amu. Huyu ni katibu wa Wizara ya Kazi na Usafirishaji. Kwa hiyo ni mheshimiwa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuongea na mainjinia, na katika mainjinia hawa tutaenda kushuhudia wa ubunifu miongoni mwa mainjinia ambao wamebuni kutengeneza gari za kutumia umeme. Tutaenda kujua mengi kutoka kwao. Miongoni mwao tutamkuta KP ambaye huyu naye ametengeneza gari, na mheshimiwa wengi tutaenda kusikia na mwalimu wa chuo kikuu cha UDSM tutaenda kumsikia akitueleza mambo mengi, namna gani wameweza kuona vijana wanaweza kutengeneza gari kama hiki na kwa namna gani taifa linaweza likaja likafaidika kupitia vijana hawa ambao ni mainjinia wanaokuwa na buni kutengeneza vitu kama hivi kwa taifa. Endelea kufuatana nami na utajifunza mengi siku ya leo kupitia hapa.
Ubunifu huu tulikuwa tunaona tu watu wanafanya hivi na vile, lakini sasa sisi tumeamua kuja kiteknolojia zaidi na kuweka kitu ambacho kitaweza kudumu na kikawa salama kabisa katika matumizi yetu ya sasa.
Sawa, tunaona inatumia mfumo wa umeme. Pengine mwingine anaweza akajiuliza mfumo huu wa umeme uwezo wake ukoje? Gari hii inaweza kwenda kwenye umbali wa kilomita ngapi?
Yes, mfumo wa umeme uliopo kwanza, kama naweza nikakuonyesha, hii ni sehemu ya kuchajia gari. Hii gari unachaji katika umeme wa kawaida wa nyumbani wa TANESCO. Sehemu ile unaochajia simu, chomoa simu, pachika chaja hii gari, unachomeka hapa, hii chaji gari hii unaichaji masaa 3. Ikishajaa chaji unaweza kutembea kilomita 100. Umeona? Mpaka chaja yake kwenda kuisha. 100 mpaka 120. Na spidi yake ni spidi ya 90 kilomita per hour. Unaona? Kwa hiyo gari hii kwa mfano rahisi, kama wewe unakaa Ubungo, una duka Kariakoo au unafanya kazi Kariakoo, kutoka Ubungo mpaka Kariakoo actually ni kama kilomita 7. Unaweza kwenda wiki 2 bila kuchaji hii gari. Na kiwango cha umeme kinachotumika kuchajia hii gari ni wastani wa unit 1.8 mpaka iwe full charge. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa unit moja ni 380 na kitu, ni sawa na umeme wa shilingi 1000. Uwezo wake ndio huo, na inakimbia vizuri na acceleration yake iko safi kabisa, ina braking system nzuri, ina auto braking system, kwa hiyo iko vizuri kabisa, haina shida yoyote. Na ina sign zote za barabarani, side mirror, indicator, hazard kuonyesha tatizo lolote na kuwapa ishara madereva wengine wanaokufuata nyuma au mbele.
Dr. Zaituna Yona. Uzoefu wangu ni zaidi ya miongo kama 4 kwenye taaluma yetu. Sasa nijikite moja kwa moja na hoja inayoendelea sasa hivi.
Kuna kukumbuka. Sasa wale wanasahau kwamba akili ya binadamu ina kazi mbili. Inatakiwa kukumbuka na kufikiri. Watu wanafikiri kukumbuka na kufikiri ni kitu kimoja. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kukumbuka ni kutoka hapa kurudi nyuma. Kufikiri ni kutoka hapa kwenda mbele. Sasa mifumo yetu ya shule inapotufundisha inatulazimisha tukumbuke tulichofundishwa ili siku ya mtihani tukajibu kile ambacho tunakikumbuka. Kwa hiyo bingwa mwenye uwezo wa kukumbuka ndio anakuwa anatokea anakuwa mtu wa kwanza, kwa sababu ameweza kuhifadhi vizuri kitu ambacho amefundishwa. Lakini wengi hatufundishwi kufikiri, ndio tatizo ambapo linapoanzia. Sasa kama shule zingekuwa zinatufundisha kufikiri, ndio tungeweza kugundua kwamba katika ubongo wako, yani una uwezo kufanya mambo mengi sana. Umenielewa? Mimi kuna wakati kuna mtu alikuwa ananishangaa, anafungua gazeti anakuta katuni, anafungua TV ananikuta anafanya Maisha Plus, anafungua radio ananikuta niko ananisikia, anashangaa, ananiona kama ni mtu wa ajabu. Kumbe yeye ndo mtu wa ajabu, kwa sababu watu wamekaa kivivu, watu wamefundishwa kama hizi kazi tunazozifanya. Ukienda kiwandani unaambiwa huu mkanda unavyopita, kazi yako kuchukua box kutoa hapa uliweka hapa, alafu unabandika lebo, umemaliza.
Hivi kweli ndio matumizi ya akili yale? Kwa hiyo mpaka unakufa unakuwa kama ndezi maanake, kwa sababu ufikirii, yani hupati, hufundishwi kwa sababu unabanwa mpaka saa ngapi. Lakini kama tukiwafundisha watoto wetu kufikiri, tukazifanya shule zetu zikaweza kusaidia kufungua watu, binadamu wana uwezo mkubwa sana. Mimi wanafanya utani, ndio maana kichwa cha binadamu kikikanyagwa na gari kinaliaje? Akili kama tikiti maji kinalipuka, kwa sababu brain imekuwa compressed. Maana yake ni kwamba ni kubwa sana, lakini imefinyangwa ikawekwa kwenye kichwa. Hizo kamera ambazo mmezishika hapo, hizo simu ambazo mmezishika hapo, mic zote hizi, Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu, afu binadamu ndo katengeneza hizi. Imagine unashika simu yako unaongea na mtu kama yuko hapa. Hujiulize hayo maswali. Kwa nini hatuwafundishi watoto wetu kujiuliza haya maswali magumu kwamba hii kamera imetengenezwaje? Hii simu imetengenezwaje? Yaani sisi tunatumia tu. Na ndio maana leo ukitengeneza gari mtu anashtuka, anashangaa. Ndio unashangaa nini? Hivi vitu vya kawaida ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye vitu zaidi ya hivi. Sasa kuna kukatishana tamaa na vitu na kadhalika. Nilikuwa kwenye maonyesho ya mwaka jana, ngoja nimalizie. Nilikuwa kwenye maonyesho ya Makisatu mwaka jana Dodoma, tulialikwa, nikakuta NIT kuna mashine moja wameitengeneza tena inatumia remote control. Kwenye airport huwa kuna vitrekta vinasukuma ndege. Ndege haina reverse, eh? Vinasukuma ndege. Wale jamaa wamedesign kidude kidogo kina urefu hauzidi mita 1 kwa mita 1. Unakicontrol kwa remote, kinasukuma ndege. Umenipata? Lakini nani wa kuibeba ile? Baada ya maonyesho imeenda imewekwa pale, hakuna mtu wa kukichukua kile na kukinyanyua kwa sababu ni mapinduzi makubwa sana. Sasa wenyewe wanaodhani wamemiliki teknolojia wanatutisha kiasi kwamba wanatutisha na standards sijui na nini na nini, kiasi kwamba tunaogopa, tunakuwa limited, tunaogopa kwa sababu fulani hajakipitisha, wakati vile vitu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na Watanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tumekaa tumezifinyanga akili zetu, matokeo yake tunashangaana.
Gari yako uliyoibuni inakuwa na uwezo gani na unatazamia lini uanze kutengeneza mengine kuingiza sokoni?
Gari yetu tuna betri ambayo sasa hivi tumeiweka na mota, tunatumia sisi betri ina volti 72, ina amps 200. Of course hizo ni lugha ambazo pengine mtu wa kawaida zitamsumbua, lakini hiyo ni capacity tu. Na mota nayo ina kilowatts 5. Kwa hiyo mota yetu na yani combination ya mota na betri inafanya gari yetu iweze kubeba, kwanza kujibeba yenyewe uzito wa tani 1, lakini pia ibebe uzito mwingine wa tani 1. Kwa hiyo inajibeba yenyewe, lakini ina uwezo wa kubeba uzito wa tani 1. Lakini kwa mfumo ambao wa hizo gia zilivyo, bado unaweza hata ukaongeza, ingawa sisi hatushauri hivyo, kwa sababu kama unataka hichi kitu kiende kwa muda kitunzike, ni kama unavyoona bodaboda ukiibeba imeshika kilo, usidhani kwamba lifespan yake itakuwa kubwa. Umeona? Kwa hiyo ina uwezo huo wa kubeba tani 1 na inachaji kwa masaa 6 na inakwenda kwa kilomita 200. Sasa swali la lini tunaanza kuzitengeneza nyingi, kwa kuwa sisi tunatumia fedha zetu wenyewe, hatuna fund ambayo tunapewa na taasisi yoyote. Kwa hiyo tunachofanya, tunatengeneza gari moja moja, tunamuuzia mtu. Umeelewa bana? Wale wakipatikana wateja wawili wakileta advance pale, tunatengeneza gari mbili mbili hivyo hivyo, kwa sababu hata makampuni makubwa yalianza hivyo hivyo. Yes.